Anahitaji sare yoyote ile mnyama Simba kwenye mchezo dhidi ya FC Bravos kule nchini Angola Januari hii tarehe 12 mwaka 2025, ambapo Simba atakuwa ugenini sasa, aidha kusaka ushindi au sare ya namna yoyote ile ili kufikisha alama 10 kwenye kundi ambalo yeye ana alama 9 na Constantine ana alama 9, lakini FC Bravos na yeye hayuko vibaya, ana alama 7 mpaka hivi sasa. Bila kujali matokeo ya timu nyingine yoyote hapo, Simba sare ni nzuri kwa upande wake kwenye mchezo huo. Atasafiri leo hii kuelekea huko Angola kwa ajili ya mchezo huo, na ni namna gani Simba anakwenda kucheza mchezo huo, lakini tathmini ya mchezo wa Simba dhidi ya Bravos. Yuko hapa Nazareth Upete kutupitisha kwenye uchambuzi, lakini pia takwimu za Simba akiwa ugenini, lakini pia ubora wa Bravos na udhaifu wake na nini kifanyike kwa mwalimu Fadlu Davids ili angalau rudi akiwa na alama 10 mkononi kabla ya kumalizana na Constantine katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Alhaji Subiri Mputa. Vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah, shwari.
Shwari kwema?
Karibu sana.
Asante, uko vizuri?
Niko vizuri, alhamdulillah.
Mnachapika na timu yako lakini ahali jana mmeshinda lakini kabla ya jana
Tumeshinda jana. Na sio tu kushinda, ushindi mzuri, comfortable win against Smouha.
yani kama inakuja nakataa
Hapana. Kunguru kumnyaa mtu wala sio kipimo cha shabaha.
kwamba kuna namna mtu mtapoteza.
Yani ile ilitokezea tu, si ndio nakwambia kunguru kumnyaa mtu, kunguru tu kamnyaa mtu basi. Lakini uwezo kusema kunguru akajisifu akasema nina shabaha kweli, yani hamna. Nini.
Kupata alama 3 ugenini alafu unakwenda kwenye mchezo mwingine tena ugenini, inaongeza confidence pengine kwa Simba, huenda akapata kitu kwenye mchezo ambao anahitaji sare tu ili afikishe alama 10.
Yeah, absolute, kwa sababu unahitaji wachezaji wako wanawaza kitu positive zaidi. Na bahati mbaya kwa mpira wa Afrika imezoeleka kama ukienda ugenini wewe ni dhamana ya kwanza ya kufungwa, kwa hiyo unaanza kutafuta sare zaidi kuliko kutafuta matokeo ya ushindi. Lakini inapotokea unashinda tena Afrika Kaskazini, alafu mechi inayofuata unacheza kwenye ukanda huu wetu wa matumbi wenzetu, nafikiri kuna namna ya tofauti ambayo feeling inakuwa kwa wachezaji, lakini pia hata kwa kocha mwenyewe na kila mtu kwenye timu anakuwa na positive feelings kwamba kumbe tunaweza tukafanya jambo zuri na tunaweza tukafanya kitu kikubwa kuelekea kwenye mchezo husika. I do believe mwalimu amekuwa na muda mwingi wa kuipitia timu yake na kufanya preview za kutosha, lakini pia naamini kwamba mwalimu atakuwa na enjoy zaidi kile ambacho anakiona kwa wakati uliokuwepo, kwa maana kuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wapo tayari kwa ajili ya mchezo wenyewe, wanautaka mchezo wenyewe, na nafikiri hiyo ndo kitu muhimu zaidi kwa upande wao kwa wakati uliokuwepo, na wanaweza ka compete kwenye kiwango cha juu zaidi.
Simba ni kama amecheza kwa hesabu kubwa. Hii inaleta taswira kwamba Simba kwenye michuano ya kimataifa na sura nyingine kabisa.
Hapana, nafikiri ni swala la namna gani unavyokuwa na mpango kazi mzuri wa mechi kwa mechi, kwa sababu sasa hivi sio zama zile za kuapproach labda tournament, ama sio zama za kufikiria kwamba msimu mzima mimi na starting na first 11 hii, kwa hiyo nitacheza hivi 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 na hivi. Sasa hivi unapanga kulingana na mechi yenyewe kwamba mechi ina mahitaji gani na wewe una watu aina gani ambao wanahitajika ili waweze kukupa hicho ambacho unakihitaji kwenye mechi husika. Kwa hiyo I do believe wamekuwa na wakati mzuri wa kufikiria mechi baada ya mechi, na ndio sababu wanaweza kuwa wanasogea kwenye hizo stages ambazo nazungumza. Bora na uthubutu ambao unakuwepo ni kwa sababu unamuona opponent wako ana weakness sehemu gani, ana strength sehemu gani, na wewe namna gani ambavyo unaweza ukaswallow ile strength yake, ukaimeza ile strength yake na ukatumia weakness zake kuweza kumwadhibu. Kwa hiyo sijashangaa kwa kile ambacho kimetokezea. Naamini Mwalimu Fadlu Davids alishatuonesha hiyo sura tangu kwenye knockout akiwa na kwenye mechi ile dhidi ya Al Ahli Tripoli, akaja akacheza kama knockout pia kwenye mechi ile ya Bravo de Maki, na Bravo de Maki, Fadlu anakiri kama ni miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa tough sana jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mwalimu anayekushindia pia ugenini anaonesha hiyo attitude ya kuwa mwalimu mkubwa na mwenye uwezo mkubwa.
Kwa upande wa Simba ukitazama na Bravos, inaonekana Bravos anahitaji zaidi ya alama 3 kwa namna ambavyo kundi lipo, ana alama zake 7, Simba na 9, lakini Simba yeye sare ina favor zaidi. Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani ukitazama kundi lao lilivyo na kila mmoja ana nafasi pale ya kwenda robo finali kasoro Sfaxien?
Jana nilizungumza kitu kimoja redioni kwamba kuna mtu atafikisha alama 12 na asiende kwenye hili kundi. Kuna hiyo possibility kwa mara ya kwanza barani Afrika, na sina uhakika kwa duniani, lakini kuna possibility kubwa tukashuhudia mtu akafikisha alama 12 alafu asiende kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa sababu you can imagine kama Bradford Makia anamfunga Simba,
Mtu kwa 12 na asiende. Ana 10.
atafikisha alama sio tisa,
10. Ana 6 sasa hivi, yes, anafika 9.
tisa. Alafu mechi ya mwisho na Sfaxien akashinda, atafikisha 12.
12.
Kwa hiyo matokeo yatakayomfanya Bravo aende ama asiende ni amemfunga ngapi Simba. Imagine Simba kafungwa na Bravo akaja kashinda mechi yake hapa Dar es Salaam, maana dhidi ya CS Constantine, atafikisha alama 12. Matokeo ya mechi ya Bravo yataamua Simba aende ama siende.
Au asiende.
Constantine imagine anashinda dhidi ya Sfaxien kwenye weekend, maana atafikisha alama 12. Kitakachobaki ni mchezo wa Simba ambao labda apoteze alafu upige hesabu. Kwa hiyo kuna possibility kubwa ya kufikisha 12.
Kufikisha 12 ila bado magoli.
Yes, ila nani head to head. Kwa mfano ndio maana tunasema Simba ni lazima apate sare kwa sababu imagine kama Simba anapoteza mchezo huu ambao anakwenda kucheza mchezo wa muhimu kabisa, maana yake kuna possibility kubwa akawa kwenye wakati ambao anahitajika kutazama head to head, namna ambavyo alicheza dhidi ya wale Bravo de Maki, namna pia ambavyo alicheza dhidi ya hawa CS Constantine, kwa sababu yes, kule walishinda 2-1.
Na huko alishinda 2-1.
Kwa hiyo lakini ushindi wowote dhidi ya Constantine wa goli 1-0 ama 2-0 unampeleka Simba kwenye hatua inayofuata. 2-1 itatazamwa goal difference. Ikitokea nani, ikatokea kwa mechi hizo ndo wataangalia vigezo vingine vinavyofuata, sijui timu gani imefunga magoli mengi na nini na nini na nini. Lakini kuna ile inatokezea labda wanasare alafu Simba walipoteza dhidi ya Bravo Maki, manake automatic Simba anakuwa ameondoka, sivyo? Kwa hiyo ni lazima au hata kishinda 3-2 alafu wakawa wote wana alama 12, Simba anaondoka kwa sababu atakuwa ameruhusu magoli mengi kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo magoli ya away yatampa advantage yule ya kusonga. Kwa hiyo ndio maana naamini kwamba hili kundi ni miongoni mwa makundi tragic ambayo Simba anahitajika kufanya vizuri sana kwenye huu mchezo dhidi ya Bravo de Maki.
Kwa hiyo bado ngoma ni ngumu.
Bado pazito hapa. Bado pazito ya.
Kocha Fadlu ana kipi cha kufanya pengine kwenye mchezo dhidi ya Bravos? Either tubaki nyuma tusiruhusu goli, tupate sare, au turuhusu zisiwe nyingi.
Nafikiri anahitajika zaidi kutoruhusu bao. Afu msingi wa kwenda mbele utafahamika. Yes, kama akifanikiwa kuto concede goal ataweka nafasi nzuri ya yeye kwenda kwenye hatua inayofuata kulikoni kama ataanza kwa kuruhusu bao kwenye mchezo, kwa sababu at the end of the day wale nao pia watakuwa sio wazembe, watakuwa sio wachawi, watahitaji, yes, watakuwa wanaitazama kwa ukubwa wake na watahitaji kufanya jambo kubwa ili waweze kwenda kwenye hatua inayofuata.
Kwa anatolea macho hivi. Kwa upande wa Elie Mpanzu mpaka hivi sasa watu wanasema mchezaji kwenye baadhi ya nafasi kama ni mshambuliaji, ni winga, namba na takwimu ndo huwa zinamuelezea namna ambavyo alivyo, ameclick kwa muda gani. Kwako ni unamtafsirije mpaka hivi sasa kwa mechi alizocheza? Mwalimu Fadlu hakuwa nyuma kumpa nafasi pia kwenye mechi dhidi ya iliyopita Simba dhidi ya Sfaxien.
Mwalimu na Fadlu Davids naamini kwamba anajua ni nini ambacho anakihitaji kwa Elie Mpanzu, nafahamu, yani naheshimu sana hicho kitu. Na mimi binafsi sijaona sababu ya watu kuwa na wasiwasi kwenye mechi tatu. Tulishawahi kuwa na wachezaji ambao walichelewa sana goli lao kuwaka, lilivyokuja kuwaka watu wakaja wakazungumzia ubora wao. Watu wanamkumbuka Rally Bwalya, namna alivyochelewa kucheza pale Simba mpaka aje apate ile namna ya kucheza kwenye timu. Nafikiri alienda kuipatia Dodoma kama nakumbuka vizuri dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini ukitazama performance yao au performance yake kwenye mechi za mwanzo ilikuwa ngumu. Nani ambaye hakumbuki performance ambayo alikuwa anaionyesha siku za mwanzo Obrey Chola Chirwa pale Young Africans? Kwa hiyo sio kila mchezaji ambaye anaingia kwenye timu atakuja kuwaka tu, lakini bahati nzuri au mbaya ninachokiona kwa Mpanzu, Inawezekana namba ambazo watu wanazitaka ndo hawazipati, lakini kwa sisi tunaotazama mpira, best player.
Shukrani.
Shukran.